Na nafasi ya mabenchi ya ufundi.
Nafasi ya mabenchi ya ufundi.
Yes.
Yes, nikianzia mwishoni hapa.
Yeah.
Tumeshuhudia dabi ikiamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja several times.
Ndio.
Kama unakumbuka msimu ambao Simba walikuwa na bado wako kwenye ubora, Yanga waliwahi kushinda dabi kwa bao 1-0, bao la Bernard Morrison, free kick ile.
Yeah. Yeah.
Ile ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kwanza si wachezaji wengi unajua wana uwezo wa kupiga free kick nzuri namna ile.
Yeah.
Mind you, that was a time ambayo Aishi Manula ni kama alikuwa anafungwa magoli yale, alifungwa na Aziz Ki kwa mfano kuna dabi moja iliisha 2-1 kwa free kick na ile ya Morrison, lakini pia kuna dabi ambayo iliwahi kuamuliwa kwa goli la shuti la mbali la Gift Mauya.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi mechi inapokuwa ngumu, you expect kwamba quality ya mtu inaweza ikaamua mchezo. Kama unakumbuka Juma, wakati Man United wanacheza na Arsenal kwenye nusu finali ya kombe la FA, ile treble season mwaka 99, team zilikuwa ziko yani kama zimelingana. Ukiangalia huku kuna David Seaman, huku kuna Peter Schmeichel. Ukiangalia huku kuna Tony Adams, huku kuna Jaap Stam, huku kuna Roy Keane, huku kuna Patrick Vieira, huku kuna Ryan Giggs, huku kuna Thierry Henry, huku kuna Dennis Bergkamp, huku kuna David Beckham. Kwa hiyo mechi pale ambapo ilikuwa ngumu, quality ya mmoja mmoja ndio iliamua. Quality unaiona wapi? Peter Schmeichel anaokoa mkwaju wa penalty ya mwishoni ya Dennis Bergkamp. Ryan Giggs anapiga chenga defense nzima. That's quality ya mtu mmoja mmoja. Kuna wakati
Na kamanda pia wakati hapo hapo kwenye hicho unachokizungumzia swala la quality, mkiwa na pande zote zikiwa na quality, ni aghalabu sana ama mara chache watu kufikiria ama kuona ule quality wa mchezaji mmoja jinsi ambavyo umeamua matokeo, kwa sababu timu zote mbili ama timu nzima kuna wachezaji wengi ambao wana ubora na timu inacheza kitimu.
Ndio.
Lakini ikitokea mfano kama Yanga ambayo ilikuwa inapitisha bakuli, mchezaji labda Fred Mauya Gift akaonesha utofauti
Gift Mauya.
Yeah.
wa yeye na wachezaji wengine, ni rahisi kuona ule mchango direct wa quality yake na wachezaji wengine, kwa sababu pia timu ina struggle, alafu mnacheza na timu ambayo quality yake iko juu kwenye maeneo yote.
Yeah.
Mfano aliyokuwa anatoa kamanda wakati Bernard Morrison anafunga kwa free kick, baadaye pia alikuja kufunga Aziz Ki kwa free kick.
Yeah.
Yeah.
Sijui, lakini mimi nadhani pia hata Yanga ile haikuwa mbaya sana. Unaona?
No.
Yeah.
Kwa sababu toka Aziz Ki amefika Tanzania,
Yes.
Yeah.
nadhani Yanga hawajapoteza dabi.
Yes, hawajapoteza. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi labda kwa mtu kama kamanda anaweza kaona free kick ya Aziz Ki imemtofautisha na wachezaji wengine kwa maana ya ubora, sio?
Kwa hiyo yes.
Lakini ukirudi kwenye huo mchezo overall, unaona timu ilikuwa inacheza, yani timu pia iko sawa sawa apart from tukio moja la mchezaji.
Na tukiendelea kwenye sentiment hiyo hiyo, kwa sababu ni maelezo ambayo bado nilikuwa naendelea.
Yeah.
Ukiangalia dabi zote hizi nne, dabi mbili za msimu uliopita, tunaweza tukahesabu tano kwa sababu msimu uliopita walikutana kwenye ngao,
Yeah.
Yeah.
wakakutana kwenye ligi mara mbili.
Ndio.
Na msimu huu wamekutana kwenye ngao na kwenye ligi wamekutana mara moja.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi tano hizo. Ukiangalia huu mfululizo wa mechi zote, last season Simba kwenye dabi zote walikuwa outclassed.
Yeah.
Total outclassing, especially ile ya kwanza ile ambayo walifungwa goli 5.
Yeah.
Unakuja kwenye mechi ya pili ambayo walifungwa 2-1, nayo they were outclassed, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja iliwasaidia Yanga.
2-1 ndio.
Kwa mfano ukiangalia goli anafunga Gwede, goli lingine anafunga Aziz Ki, pasi ya Khalid Aucho.
Yeah.
Kwa upande wa Simba tuliona quality kwa mfano ya mshambuliaji Fred Kouablan anafunga goli zuri, anampiga chenga Ibrahim Bacca, lakini it wasn't enough.
Yeah.
Sasa toka wakati ule hizi dabi ambazo zimechezwa msimu huu zimeonyesha improvement ya aina moja au aina nyingine kwa upande wa Simba, na ndio maana ukiangalia zilikuwa very close. Yani mshindi anapatikana kwa moment moja, lakini moment zingine zote unakuta timu zote mbili kila mmoja imemcancel mwenzie kwa yale matukio muhimu.
Mdogo, yes.
Unakuta kuna chance ambayo Simba walipata, Djigui Diarra akaokoa, kuna chance ambazo Yanga walizipata, lakini at the crucial moment quality ya Chama, brilliant free kick ile anapiga inamdanganya goalkeeper Kamara kama inataka kutoka nje.
Anauingiza mpira ndani, Yanga wanapata goli.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo ndio unapoona kwamba hapa sasa timu zimetoshana. Tofauti inaletwa na a moment of brilliance ambayo inampambanua mchezaji mmoja.
Na tumelitazama hilo, tutaelekea sasa kwenda kutazama mchezo wenyewe jinsi utakavyokuwa, lakini katika dabi hizo zote ambazo Yanga wamepata matokeo ya ushindi, unafikiri tu kwamba quality ndio imeamua ama kuna vitu vingine ambavyo viliangamiza Simba Jumayo?
Ni quality imeamua tena.
Ndio.
Unajua wakati tunazungumzia dabi zote za karibuni ambazo Yanga wameshinda, Yanga wanashinda hizo dabi wakiwa kwenye ubora mkubwa, wakiwa wametoka kuwa mabingwa pia mtawalia unaona.
Ndio. Mbona naona kuna mechi ambazo kama waamuzi hivi waliinyonga Simba?
No.
Naam.
Mimi ninaweza nikakwambia kamanda pamoja na mkali wa dimba, hayo ni matukio ambayo wakati mwingine yanatokea kwenye mchezo na ukizi count zote kwa pamoja unaweza tu usizione kwa upande mmoja.
Ndio. Ndio.
Kuna matukio ambayo pia wakati mwingine yanaweza katokea kwa upande wa klabu nyingine, lakini kwa sababu matokeo ya mwisho yanatazamwa pale ambapo yanapatikana, moment yake ilikuwa vipi, ni rahisi sana watu kucount kama mwamuzi amefanya makosa.
Okay.
Sijasema kama mwamuzi hakufanya makosa kwenye baadhi ya dabi, mfano kama dabi iliyopita wote tuliona makosa ambayo wote tulikuwa tunasema no, hili deserve kuwa penalty.
Yeah. Yeah.
Lakini kumbuka kuna wakati mchezaji anaweza kafanya rafu mbaya kwa mchezaji mwingine katikati ya uwanja na ana deserve kuonyeshwa red card ama yellow card ambayo ukimuonesha tayari timu nyingine inanufaika naye, kwa sababu tayari huyu mchezaji ataanza kucheza kwa tahadhari, na usipomuonesha bado umewasave ama umewapendelea upande mwingine.
Yeah.
Na hiyo haikuwa inatokea tu kwa upande wa Young African pekee, hata Simba kwenye moment nyingi tu zilikuwa zinaonekana. Lakini waamuzi wetu tumekuwa tukiwazungumza na kuwaona zaidi pale ambapo akishindwa kuamua tukio la mwisho ambalo aidha ameliamua likasababisha goli ama hajaliamua na watu wanafikiria pengine goli lingeweza kupatikana.
Yeah.
Lakini tukiweka pembeni mapungufu yote ya waamuzi kwenye mechi zote za dabi, bado Young African walikuwa kwenye ubora na wote tunakubaliana kwenye dabi zote zilizokuwa zimepita, Simba walikuwa wanakwenda kwenye dabi wakiwa na deni kubwa, na hata sasa hivi wanarudi kwenye deni kwenye dabi wakiwa na deni kwamba wamecheza dabi za kutosha za miaka ya karibuni, hawajafunga Yanga na wamefungwa magoli mengi, na dabi za karibuni wamefungwa goli moja moja, na duru la kwanza wamefungwa vile vile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Simba wana burden kubwa kuelekea kesho, na hata ikitokea mathalan itokea Simba wanafungwa na Yanga kwenye dabi nyingine, watu wengine wanaweza wasistuke, bado kuna mtu ataamini Yanga wanamfunga Simba kwa sababu ya ubora ambao mpaka sasa umewafanya wao wanaongoza ligi. Yanga ndio timu pekee imefunga magoli mengi.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea Yanga anapata matokeo kesho, huwezi kuwa na maswali mengi kama unaofahamu mpira.
Hayo maelezo mazuri sana.
Yeah.
Timu ipi kesho inaingia kama kibonde wa mwenzake kati ya Simba na Yanga?
Simba anaingia kama kibonde wa Yanga.
Naam.
Yes, tunaangalia currently namna ambavyo timu zote zimevuna matokeo hasa wanapokutana kwenye dabi, wote tutakubaliana kwamba Simba anadaiwa.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ana hasi kubwa kwenda kucheza na Yanga, lakini sio hasi tu kwa maana ya head to head kukutana na Young African, bado wanadaiwa kwenye standing pia.
Yeah.
Yanga yuko juu ya Simba hivi sasa, kwa maana kwamba Yanga wamepata matokeo mazuri kwenye michezo mitano, kwa maana alielezea hapa. Hiyo huu tofauti mdogo ambao tunauzungumzia, hata kama ni point moja, ungelikuwa kwamba labda Simba wamecheza mechi ya Dodoma wakashinda, kuna tofauti point moja kati ya Simba na Yanga.
Ndio. Yeah.
Hiyo tofauti wa alama moja unakupa ubingwa, sio? Kwa hiyo mimi naamini Simba wanaingia kwenye mechi kama mdaiwa, na wao ndio na ukiwa mdaiwa wewe unaingia na wasiwasi zaidi. Kwa hiyo hii mechi Simba anadaiwa kesho na atakuwa na pressure zaidi kulikoni Young African ambaye yeye ameshajijengea mazingira ya kushinda dabi na anaamini pia anaweza kupata dabi.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.